Rais JohnDramani Mahama ametangaza kuwa Ghana imekubali kupokea watu kutoka mataifa ya Afrika Magharibi waliorejeshwa kutoka Marekani kufuatia makubaliano ya pande mbili kati ya Accra na Washington. Kwa mujibu wa Mahama, tayari watu 14 wameshafikishwa nchini Ghana, wakiwemo raia kadhaa wa Nigeria na mmoja wa Gambia. Alisema Waghana walisaidia kuwarudisha Wanigeria hao makwao kwa kutumia basi, huku Mgambia akisaidiwa kurejea nyumbani. Rais Mahama alieleza kuwa ombi hili liliwasilishwa na Marekani na kwamba Ghana ilikubali kwa kuzingatia itifaki ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS inayoruhusu raia wa nchi wanachama kusafiri na kuishi ndani ya ukanda huo bila visa kwa muda wa siku 90. Tulipewa ombi na Marekani kuwapokea raia wa Afrika Magharibi waliokuwa wakirejeshwa kutoka Marekani. Tulikubaliana nao kwa sababu raia wote wa Afrika Magharibi hawahitaji visa kuingia Ghana, alisema rais huyo. Hata hivyo, Mahama alitaja uhusiano wa Ghana na Marekani kuwa unakabiliwa na changamoto, akitoa mifano ya ushuru mkubwa uliowekwa na Marekani kwa bidhaa za Ghana pamoja na vizuizi vya visa kwa raia wake. Licha ya hayo, alisema uhusiano huo bado uko katika hali nzuri. Marekani imekuwa ikishirikiana na baadhi ya nchi za Afrika kupokea wahamiaji waliorejeshwa, ikiwa ni sehemu ya msimamo wa utawala wa Rais Donald Trump wa kupambana na uhamiaji haramu nchini Marekani. Tayari wahamiaji wengine walishapelekwa Rwanda, Eswatini na Sudan Kusini. Nchi kama Nigeria zimekataa vikali kushinikizwa kupokea wahamiaji kutoka mataifa ya tatu waliorejeshwa na Marekani, zikisema zina matatizo yake ya ndani ya kushughulikia. Mashirika ya haki za kibinadamu yamekuwa yakipinga mpango huu, yakisema unavunja haki za msingi za watu wanaorejeshwa, kwani baadhi yao hawana uhusiano wa moja kwa moja na nchi wanazotupwa. Kwanza, hatua ya Ghana kukubali jukumu hili ni ya kisiasa na kistratejia. Kwa upande mmoja, inaonyesha ushirikiano wa karibu na Marekani ambayo ni mshirika mkubwa wa kibiashara na kiusalama kwa Ghana. Lakini kwa upande mwingine, inaweza kuibua ukosoaji mkubwa wa ndani na kikanda kwa sababu inaonekana kana kwamba Ghana inakubali mzigo wa kisiasa wa Marekani badala ya kulinda maslahi yake ya kikanda. Pili, ECOWAS inakuwa kisingizio cha kisiasa cha Ghana. Ingawa ni kweli kuwa raia wa ukanda huo wana uhuru wa kusafiri, hoja kuu ni iwapo Ghana inapaswa kugeuzwa kituo cha kutua kwa sera ngumu za Marekani. Kwa namna fulani, Ghana inajikuta ikitumia itifaki ya kikanda kama sababu ya kushughulikia tatizo lililoibuliwa na taifa nje ya bara la Afrika. Tatu, kuna mvutano unaonekana baina ya Marekani na baadhi ya mataifa ya Afrika kuhusu swala hili. Nigeria, taifa kubwa la ukanda huo, tayari limekataa kushirikiana na Marekani. Hii inamaanisha kwamba msimamo wa Ghana unaweza kuibua pengo la kidiplomasia kati ya Accra na Abuja, hasa kwa kuwa Nigeria mara nyingi imekuwa ikijitambulisha kama kiongozi wa Afrika Magharibi. Nne, kimataifa, hatua ya Marekani kutumia Afrika kama eneo la kutupia wahamiaji inaibua mjadala mpana kuhusu haki za kibinadamu na heshima ya mataifa ya Kiafrika. Hili linaongeza picha ya uhusiano wa kidhalimu ambapo mataifa yenye nguvu yanatumia nafasi zao kuzipachikia nchi dhaifu majukumu mazito. Kwa ujumla, Ghana iko kwenye nafasi nyeti. Inajitahidi kuimarisha uhusiano wake na Marekani, lakini pia inajitupa kwenye uwanja mgumu wa kisiasa wa kikanda na wa haki za kibinadamu. Ikiwa haitakuwa makini, inaweza kuonekana kama njia rahisi kwa Marekani kushughulikia tatizo lake la uhamiaji.